Aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa na mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Tabora, Hassan Mohamed Wakasuvi, amezikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Mabama, kata Mabama, wilayani Uyui, mkoani Tabora.
Allahu Akbar, Allah.
Wakasuvi alizaliwa mnamo mwaka 1954 na kufariki dunia alasiri ya Februari 22, 2024, huku chanzo cha kifo chake ikidaiwa ni shinikizo la damu. Akiongoza mazishi hayo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kuenzi weledi wa mzee Wakasuvi wakati wa uhai wake aliouonyesha wakati akihudumia katika nyadhifa mbalimbali.
Mke, watoto na wanafamilia na wanasimu wote na wote walioguswa na msiba huu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawapa pole sana. Na katika kutoa salamu zake za pole alituagiza kuhudumia mahitaji yote ya msiba huu. Mheshimiwa Mwakasuvi wakati wa uhai wake amefanya shughuli nyingi za maendeleo kwenye taifa hili, nasi upande wa serikali hatuwezi kumsahau kamwe. Kuimarika kwa ushirika hapa nchini kumetokana na mchango wake.
Umoja wa watu wetu uendelee kuwa thabiti. Hii ni moja ya njia ya kumwenzi ndugu yetu Wakasuvi.
Sisi tunahakikishia waombolezaji wote kama mkoa, katika serikali ya mkoa hapa tutashirikiana na familia na mwenzetu Kizuka, bado tunajua alikuwa ni kipenzi cha mzee, na sisi tunaendelea kuwaomba familia. Tunajua ameacha vijana hodari, sio tu kwamba walifanana na mzee, lakini hata mioyo yao ni mizuri kama ya mzee. Naombeni mumtunze mama.
Nao baadhi ya viongozi na waombolezaji waliofika kutoka mikoa mbalimbali nchini, ikiwemo viongozi wa dini, wakamwelezea Wakasuvi.
Mimi ninachoweza kuchukua kutoka kwake ni ile busara alionayo ya kujua namna ya kusuluhisha migogoro. Maana yake alikuta kule Arusha kuna migawanyiko hasa kwa watu wa jimbo la Arusha mjini, na alikuwa na namna yake ya kuwakalisha watu na kuwawekea msimamo.
Mwaka Hassan Mohamed Wakasuvi alikuwa ni mtu ambaye mtanashati, ni mtu ambaye mwenye kupenda maendeleo na ni mtu ambaye mwenye hekima na busara kubwa.
Ili kuendelea kumwenzi ni kwamba tutaendelea kusimamia vyama vya ushirika na kuzingatia ushauri ambao alikuwa anatupa na mawazo na maono ambayo sisi tulikuwa nayo.
Mwaka 2016 alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bodi ya tumbaku Tanzania, yani TTB.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kutoka katika kijiji cha Mabama, kata ya Mabama, wilayani Uyui, mkoani Tabora, mimi ni Solomoni Yohana Kiiti, OSM TV.